Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ya leo ni kuhusu yani wanawake wajawazito. Wanawake wajawazito, uhakikishe kama wewe una mimba, usijaribu kwenda kutembea nje ya ndoa, au kama umetiwa mimba na mtu mwingine ukaenda katembea na mvulana mwingine, yani utamtia mtoto ile tira. Ukizaa mtoto mta mtoto kinyaa kibabu kitoto yani kinkondezana ni ngozi tu, na kama ni cha kiume kama ni cha kike utamwona mtoto yani kama kizee kitoka kama kizee vile kitoto kinkondezana, ujue mtoto ni chira, chira ya baba au ni mama kwenda kutukua nde akaja nao, na mara nyingi ni baba. Kwa hiyo nawahusia wa baba mupendao kufanya hiyo shughuli, ukimwona mke wako ni mjamzito, kaa utulie na mke wako, usimtafutie mke wako mauti, maanake yale ni mauti, wantafutia mke wako na ule mtoto. Kwa hivyo ukiona una tabia hii, ni fadhali hii tabia wewe watane nao, kwa sababu wafanya tabia ile ya dhulma, kumdhulumu ule mtoto na ule mama. Ukaona watu wengi sana wanaathirika kwa sababu ya nini? Ya ujauzito. Mwanamke ana tumbo la mimba, mwanamume huyo enda na wanawake wengine nje, kwa sababu wanawake wengine nao wawajua tena, wakiwa na mimba huwa na midomo yani ya kuchukua na ule mvulana yani pana na si akili yake, ni akili ya ule mtoto. Sasa mwanamume kwa hapo huwa sana atukiwa kwa ule uja uzito, lakini si akili yake yule mwanamke, ni akili ya ule uja uzito. Lazima umfahamu mke wako, usiende kwa mwanamke mwingine ukaja kumletea mke wako chiro akamdhuru ule mtoto. Kwa hiyo mtu yoyote kama ana hizo chiro za mtoto, yani kama mtoto amezaliwa ana hizo chiro, ujue dawa ziko, dawa zinapatikana. Mtu yoyote anitakaye kuhusu hiyo dawa ya chiro ya mtoto, na uhakikishe umetumia dawa hiyo ya mtoto. Kama wataka dawa, namba za simu pia ziko, utanipigia 0720 705 302, namba ya Airtel 0755 141 188. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.